Tutaenda kusikia neno la leo inahusu ni juu ya kusema kwamba kuwa na imani bila matendo haifai. Neno la Mungu inatuambia imani na matendo vinaenda sawasawa. Usikuje kuhubiria mtu neno la Mungu na wakati mwenendo wako haifanani na vyenye uko nafanya. Inatakikana unafanya kitu kenye kinaambatana na neno la Mungu, kwa sababu Mungu tunayeamini ni Mungu mmoja, hakuna wa Mungu wawili wala watatu. Mungu ni mmoja peke yake, na huyo Mungu na ndio analeta hiyo masharti ya kusema kwamba ukimwaminia yeye na una ufalme wa mbinguni utauona, uzima wa milele uko nao ukimwaminia, lakini inatakikana uende na matendo. Basi ukitembea katika imani bila matendo, hapo uko pamoja na Mungu. Inatakikana utembee na imani na matendo. Basi acha tusome kwanza kitabu kimoja hapa cha Waebrania 11 kusoma 6 mpaka 7. Tusikie kisi inatuambia.
Tasoma kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 6 mpaka 7. Nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen. 7 nasema, kwa imani Nuhu akisha kuonwa na Mungu katika habari za mambo yasionekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Amen.
Amen. Unaweza soma na moja hapo hapo 11, usome 1 mpaka 2.
11:1 mpaka 2 nitasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Amen.
Amen. Ya wasifiwe sana. Sisi Waebrania hapa 11 inatuambia 6 mpaka 7 juu ya kuwa na imani. Yaani Nuhu aliambiwa ajenge safina mahali pakavu, hakuna maji wala hakuna tegemeo la maji. Lakini kwa imani alitembea pamoja na matendo, akafata matendo ya Mungu kisa alimwambia afanye. Basi Nuhu alisimama katika neno la Mungu na alitii neno la Mungu. Na ndio kwa maana wanasema imani bila matendo havifai. Inatakikana ukuwe na imani na utembee katika matendo ya hiyo imani uko nayo kwa Mungu. Basi Nuhu hapa wanaonesha kwamba aliambiwa na Mungu akaamini na akatenda.
Amen.
Neno la Mungu likatimilika kwa Nuhu. Hata ukisoma Mwanzo 7 kusoma 1 tusikie sasa wanatuambia tena.
1 nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, Yahweh akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Amen.
Amen. Ya wasifiwe.
Amen.
Yaani Nuhu alionekana kuwa na haki mbele ya Mungu kwa sababu alisimama mbele ya Mungu. Kusimama mbele ya Mungu ni kusema nini? Ni kukubali masharti ya Mungu, kukubali sheria ya Mungu, kutembea katika mapenzi ya Mungu. Ile njoo inatakikana kwa sisi wa Kristo tunajiita wa Kristo. Tusijiite wa Kristo, tuache ndiye njia yenye Kristo alitufunza na tutembee katika mapenzi ya wanadamu. Hiyo haitakikani mbele ya Mungu. Inatakikana tufuate ile njia yenye Yesu alituambia, tufuate nyao zake. Lakini Wakristo wengi wanaacha kufuata nyao yenye Yesu aliacha anafunza watu, wanafuata nyao za wanadamu gisi wanawatembeza. Na wanakamata hiyo neno ya wanadamu kuwa ndio neno ya muhimu zaidi kuliko neno la Mungu. Tunaacha ukweli, tunaenda katika giza. Tusome tena kitabu tena kya Mwanzo 6 kusoma 22, tusikie sasa wanatuambia hapo.
Tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo 6:22. Nitasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, ndivyo alivyofanya Nuhu sasa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Amen.
Amen. Mnasikia kisa anasema hapo Mwanzo, inasema Nuhu alifanya mapenzi ya Mungu kisa alivyomwambia kufanya. Na hiyo kutimiza mapenzi ya Mungu ndio kusema kusimama mbele ya Mungu. Kusimama mbele ya Mungu ni kufata sheria ya Mungu na kutembea katika mapenzi ya Mungu. Gisi Mungu
Amen.
Amen, amen.
anavyotaka kwako na njoo gisi wewe unapasha kutembea.
Amen.
Sio Mungu anakuambia fanya hivi, wewe unaenda kufanya mapenzi yako wewe ya kibinadamu juu ya maisha yako. Hiyo Mungu hataki. Ukisema unamwamini Mungu na inatakikana sio muamini Mungu kwa mdomo, lakini mapenzi yako unafanya ni yako ya kibinafsi. Hiyo hauko pamoja na Mungu. Hapo wewe na Mungu mko waadui. Hata tukishuka kwenye kitabu cha Yakobo tusikie Yakobo naye anatuambia nini, kusoma Yakobo 2 kusoma 20 mpaka 24, tusikize anatuambia hapa.
Nenda kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 24. Nitasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Ona kwamba wanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Amen.
Amen. Nawaza kitabu kinasema wazi hapa, Yakobo anatuambia wazi 2:20 mpaka 24. Anatuambia kwamba anakuambia Ibrahimu alikuwa na imani. Ibrahimu alikataa miungu yote ya ulimwengu, akabaki na imani kwa Mungu mmoja. Na huyo Mungu ni Mungu Yahweh, Mungu aliyeumba mbingu na dunia na kila kitu.
Amen.
Ibrahimu aliaminia Mungu na hajamuonaka Mungu, lakini aliamini kwamba kuna Mungu wa ukweli. Na katika ile imani hata Mungu alimuogota. Kwa sababu gani alimuogota? Kwa sababu alisimama katika ukweli ya imani na katika matendo, kwa sababu alikata, hakusema tu kwa imani, na alionyesha matendo kwamba hii miungu yenu mimi siitaki, mimi nabaki na Mungu mmoja. Hiyo ni matendo alionyesha, na mpaka Mungu akamuinua, akamchagua kwamba baba wa imani, mpaka akamuleta na akamwambia katika kiuno chako nitajipatia urizi.
Amen.
Ibrahimu aliamini kwa sababu aliaminia Mungu wake ni Mungu wa ukweli, atafanya.
Amen. Amen.
Lakini alihesabu miaka yake na jinsi Mungu anamwambia, aliamini akasema Mungu atatenda. Na wakati Mungu alitenda, alimpatia mtoto mwenyewe, alisema atajipatia urizi katika kiuno cha Ibrahimu. Ibrahimu alizaa mtoto, na huyo mtoto alipokomea kidogo, Mungu alimwambia amutolee sadaka. Mtoto mpendwa, Mungu anamwambia amutolee sadaka. So Ibrahimu alienda na imani na matendo. Na njoo hii Yakobo anatuambia hapa, Mungu Ibrahimu eske akufanya mapendo ya Mungu? Alikuwa na imani kweli, tunajua kwa, lakini katika imani yake alitembea na matendo, hakutembea na imani peke yake. Basi na sisi natupasa tukue tunatembea katika mambo mawili, imani na matendo. Sio tu unabaki katika imani, msinifate mimi, mfate neno. Sio hivyo. Yaani wewe ukikuwa kama uko unahubiria watu, uko pastor, sijui uko mchungaji, sijui uko nani. So kama utakuwa mchawi, so tukuache na uchawi wako, kwa lakini sisi tufate neno. Sio hivyo. Hautatuonyesha imani kama hiyo. Tunataka imani na matendo. Kama wewe unamwamini Mungu wa kweli, Utaacha ile mambo yako ya giza yenye uko ndani, ile mambo yako ya uchafu utaacha kwa gisi uoneshe watoto ya Mungu njia ya Mungu ya ukweli. Twende kwanza tusome tena kitabu cha Wagalatia 3 kusoma 8, alafu utaruka usome 14, alafu utaruka usome 29.
Tasoma kitabu cha Wagalatia 3:8, nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, na andiko kwa vile nilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atahesabia haki mataifa kwa imani. Ilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. 14 nasema, ili kwamba baraka ya Ibrahimu wafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. 29 nasema, na kama nyinyi ni Wakristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Amen.
Amen. Kila mtu, na kama usomaki Biblia, tafadhali soma Biblia. Katika Biblia ndio kuna ukweli wa Mungu, na hapo ndio kuna neno ya ukweli, neno ya uzima iko katika Biblia. Tafadhali ndugu mpendwa, kokote kwenye huko, usikamate Biblia kama kitabu cha historia. Hiyo ni kitabu ya Mungu. Inatakikana uchukue hiyo kitabu, ukuwe nasoma hiyo kitabu kujua neno la Mungu. Kwa sababu ukiweka ile kitabu nyumbani, unachunga mimi nikuye mbele yako nikuje nikuhubiri, nikikudanganya na mimi na wewe sote tunaenda kushima. Lakini ukisoma ujue kwamba na wewe utafunguliwa na utajua ukweli. Utatoka katika giza
Amen.
Amen, amen.
ya kuabudu mwanadamu kuacha kuabudu Mungu.
Amen.
Utatoka katika giza ya kuamini mwanadamu kutokumwamini Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Wagalatia wanatuambia hapa, kama wewe ni Mkristo, unajua maana ya Mkristo kwanza. Watu wengi wanakuambiaka mimi ni Mkristo, Mkristo nakoka na ubiri. Okay, uko Mkristo, uko pastor, sawa, ile jina ya Ukristo hatukatai, kwa lakini maana yake ni nini? Maana yake kwa Mkristo, ndio nakwambia hapa, kama uko Mkristo, yani wewe unakuwa unatembea na Roho wa Mungu. Yaani kutembea na Roho wa Mungu ni kusema kwamba unakubali neno la Mungu, unakubali masharti ya Mungu, unakubali sheria ya Mungu. So yenye Yesu alikuja kufanya duniani ndio yenye Mungu anataka wewe utembee kwa hiyo sheria. Kwa lakini unajiita Mkristo sahihi, baadaye bakikuangalia matendo yako nyuma yako huko, matendo mabaya sana. Kwanza tukiangalia watumishi wa Mungu wa wengi sana wanaenda kanisani kuhubiria watu, kwa lakini wanashindwa kujihubiria wenyewe kwanza nyumbani kwao. Unakuta nyumbani kwao
Amen, amen.
ni giza ndio wanaacha, kwa lakini wanataka kwenda kujifanya wazuri mbele ya watu wengine, na wakati nyumbani kwao huku ni moto, kila wakati ni moto.
Amen.
Ukisema siku yenye haiko Sunday ufike kwake uangalie kwake, hautaamini kama ndio mwenye anakuwa na kuhubiria mbele ya altari hapo. Yaani unakuta mtu anavala ngozi ya kondoo Sunday aende ahubirie watu. Akitoka hapo kanisani akirudi nyumbani, yeye ni simba, chui. Yaani yeye na mke wake nyumbani hawapatani, yeye na watoto wake hawapatani, lakini ikifika Sunday anajifanya kuwa mtaratibu, anakuja mbele ya watu kuwahubiria neno, kisha anakuambia yeye ana imani kwa Mungu. Mungu hawezi kukuokota wakati unaonesha imani ya unafiki, unashindwa kujiongoza, unashindwa kufanya matendo mazuri mbele ya Mungu, unasema wewe una imani, Mungu atakulogota katika imani yako. Hakuna, Mungu anakulogota katika imani na matendo.
Amen.
Yaani umkamilishe Mungu, usimdanganyishie Mungu kwamba wewe ni mtumishi wake na wakati unafanya mambo ya giza, kwa lakini katika mdomo wako unasema wewe una imani kwa Mungu. Twende hata kitabu Warumi 9 kusoma 30.
Tasoma kitabu cha Warumi 9:30, nitasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Amen.
Amen.
Nasikia kisi Warumi wanatuambia hapa kama mataifa, yani sisi wenyewe tuliletewa neno nyuma ya wenzetu, kama jinsi Waisraeli walimkataa mwana wa Mungu na wakamuua. Baadaye wakawaambia nendeni mfunze mataifa. So sisi tuliamini neno katika imani, lakini wenzetu walikataa neno katika matendo, imani na matendo waliikataa, lakini sisi mataifa tukaikubali katika imani. Twende tusikie 8 nayo jinsi natuambia, 8 kusoma 14 mpaka 16.
Tasoma 8:14 mpaka 16. Tasoma kwa jina la Yahweh. Nasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa humpokea tena roho Sabani, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa ileta hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Amen.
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 Nasikia jinsi Warumi anatuambia hapa 8:14 mpaka 16. Yaani ukiwa na roho wa Mungu, yani ukisimama katika mapenzi ya Mungu, juu hautakuwa na roho ya Mungu na kama usimami katika mapenzi ya Mungu, kama utembei katika sheria ya Mungu, hautakuwa na roho ya Mungu. Roho ya Mungu hawezi kutembea katika uchafu. Roho ya Mungu inatembea katika ule mtu anajitakasa, ule mtu mwenyewe anaamini kwa ukweli na anaonesha matendo yake kwa ukweli mbele wa Mungu.
Amen.
Ndio roho ya Mungu inaingia kwake kwa kumuongoza katika mapenzi ya Mungu.
Amen.
Na hapo ndio utaitwa huko mwana wa Mungu. Hautaitwa mwana wa Mungu wakati wewe unajifanya kama una imani kwa Mungu na matendo yako ni machafu. Hautaitwa mwana wa Mungu. Kama Yesu aliitwa mwana wa Mungu ni kwa sababu alifuata sheria ya Mungu, alitembea katika mapenzi ya Mungu. Ndio kwa maana aliitwa mwana wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Tena Mungu akamwita mwana wake mpendwa, kwa sababu alionyesha imani na matendo.
Amen. Amen, amen.
Na wewe vile vile ukionyesha imani na matendo mbele ya Mungu, Mungu atakuita mwana wake mpendwa, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu, kwa lakini inatakikana kutembea katika mapenzi yake na katika sheria zake.
Amen. Amen. Amen.
Na
Amen.
Amen.
hizo sheria mkizitaka iko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 kusoma 4 mpaka 9. Hapo ndio utakuta sheria ya Mungu yenye Mungu anataka wanadamu watembee ndani.
Amen.
Utusomee tena kitabu tena kile cha Warumi 8 kusoma 4 mpaka 8.
Tasoma kitabu cha Warumi sura 8:4 mpaka 8. Tasoma kwa jina la Yahweh. Inasema, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima. Haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Yahweh asifiwe sana.
Amen, amen. Amen, amen.
Hii andiko iko juu ya watumishi wa Mungu sana sana, kwa sababu watumishi wa Mungu wenye wanajifanya watumishi wa Mungu wanaongoza watu katika giza. Sio kusema kwamba anafanya kritiki wala sio kuteta, ninasema ukweli. Ni vitu niliishi ndani, niliviona. Lakini nimemshukuru Mungu sana kuona amenitoa katika hiyo giza. Leo amenipatia kibali na mimi kujua neno lake.
Amen, amen.
Watu wengi wanajifanya kama ni watumishi, lakini wanatembea katika mapenzi ya kimwili. Wanashindwa kuongoza watu katika ukweli, waoneshe watu ufalme wa mbinguni, njia ya ufalme wa mbinguni iko wapi, njia ya uzima wa milele iko wapi. Wanaacha njia ya ukweli, wanaenda katika njia ya giza juu ya kimwili au wafaidike. Kwenda ufalme wa mbinguni ni kitu moja tu, kumwabudu Mungu wa ukweli na kutembea katika sheria zake na kumpenda huyo Mungu kwa nguvu zako, kwa akili zako na kwa mawazo yako na kwa vyovyote vyako.
Amen.
Ufalme wa mbinguni utauona.
Amen.
Kwa Mungu ni nguvu Zako na imani zako na matendo yako. Kwisha.
Amen.
Amen.
Twende kwanza tusome tena kitabu cha Wagalatia tena 5:5 kusoma 18 mpaka 23. Tusikize anatuambia.
Tasoma kitabu cha Galatia sura 5:18 mpaka 23. Tasoma kwa jina la Yahweh, nasema: lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen.
Amen. Yahweh asifiwe.
Amen.
Nawaza tunasikia gisi Wagalatia 5:18 mpaka 23 gisi inatuambia hapo. Kwa kweli ukitembea katika sheria ya Mungu hautakuwa chini ya hukumu. Kwa lakini tukisikia wahubiri waliotuhubiri zamani au watakwambia kwamba hautakuwa chini ya hukumu, so wana sheria zao wanajipangia hapo. Hii Wagalatia 5:18 mpaka 23 wanatuambia kwamba kama uko na roho, ukitembea katika roho hautakuwa chini ya sheria. Ile sheria ni kusema nini? Ni kusema kwamba ukitembea katika mapenzi ya Mungu, ile niliwaambia tena Kumbukumbu la Torati 6 kusoma 4 mpaka 9. Hiyo ndio sheria tu moja yenye Mungu anataka kwa wanadamu wote watembee ndani.
Amen.
Amen.
Sio kufata pasta, sio kutoa mengi kanisani aseme mie njoo wanyone kama niko tajiri, unatoaka kama ni 1000 kwa sadaka yako, cha kumi kama ni elfu ngapi, kama mamia maelfu. Ile Mungu hahitaji. Mungu anahitaji utembee kwa sheria zake, kwa mapenzi yake.
Amen. Amen.
Kumbukumbu la Torati 6 kusoma 4 mpaka 9. Wandugu wapendwa, murudie kwa hiyo fasi, mwende msome vizuri. Pastor asiwadanganye, hata mtu wowote asiwadanganye. Yesu sio Mungu. Yesu ndiye alitumwa katika hiyo hiyo sheria na aliambia watu wake watembee katika hiyo sheria. Yesu alimuuliza swali, tuambie sheria kubwa ya Mungu ni nini?
Amen.
Aliwatuma pale pale.
Mhm.
Kumbukumbu la Torati 6 kusoma 4 mpaka 9.
Amen.
Umpende Mungu wako kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote
Amen.
Amen.
na akili zako zote.
Amen. Amen.
Hapo ndio kuko siri ya ufalme wa mbinguni, hapo ndio kuko siri ya uzima wa milele.
Amen. Amen.
Lakini watu wanakwambia kanisani, toa mengi utabarikiwa mengi. Hakuna kitu kama hiyo mbele ya Mungu. Mungu hayasema hiyo kitu. Unakuta mtu anaenda kanisani, anaenda kuhubiria kunywa pombe ni dhambi. Kunywa pombe haiko dhambi, ni dhambi ukilewa. Wanasema hapa ulevi ndio dhambi. Ukila ulafi ni dhambi. Lakini anaenda kuhubiria watu kunywa pombe ni dhambi. Mwenyewe anakuambia kunywa pombe ni dhambi, yeye eko kanisani anajifanya pastor na eko anatongoza bibi ya Mkristo mwenzake. Afu anakuambia kunywa pombe ni dhambi. Ile yenye eko nafanya sio dhambi. Ile kwake ni mafuta. Mungu anampakala mafuta. Anakuwa na yeye mtumishi wa Mungu, alipakala mafuta.
Amen. Amen. Mhm.
Anaacha kufanya yenye Mungu anakataa, yeye anaenda kufanya yenye yeye anataka. Unakuta watumishi wengi ni wachawi kanisani. Watumishi wengi hata hapa Amerika tuko nao. Wengi ni wachawi, tena wachawi wa kupindukia. Wanaenda hata kuzimu. Kwa lakini akikala mbele ya watu anajionyesha kama yeye ni kama mwanakondoo.
Amen.
Na kaka nashangaa watu wengine paka wanakubali kuwekewa hata na mikono kukichwa. Uko na matatizo yako, unaenda aseme huyu ni mtumishi wa Mungu atakuombea, anakamata sasa yake mingine anakuongezea juu, wewe uko unamrudilia yeye kila siku pale.
Amen.
Amen. Amen.
Anakugandamiza bila kujua.
Amen.
Ile tu ni kosa gani? Kutokusoma Biblia ujue ukweli uko wapi.
Amen.
Amen.
Ndugu wapendwa, tuamuke. Tuamuke, ni wakati wa kuamuka, hii sio tena wakati wa kutegemea mwanadamu.
Amen. Amen.
Ukweli umejulikana, tumedanganywa miaka mingi.
Amen.
Sasa hii Mungu ametukumbuka tena, ameturudilia kwa huruma yake na mapenzi yake.
Amen.
Amen. Amen.
So ni sisi wote, hakuturudilia tu sisi wenyewe, ni sisi wote, ulimwengu mzima anaturudilia. Tuamuke, tumjue Mungu wa ukweli, tuache kufata mambo ya watu, tuache kufata kuabudu mwanadamu, tuache kufata kuabudu miungu. Ile miungu haitatufikisha mahali, wala mwanadamu hawezi kutufikisha mahali, bali wa kuabudiwa ni Mungu peke yake, na tutembee katika mapenzi yake, tufate sheria zake. Wewe ukisema kama unaamini Mungu wa ukweli, basi umwamini Mungu wa ukweli na oneshe mapenzi yake. Hautamwamini bila matendo. Ukimwamini Mungu wa ukweli, onesha na matendo kwa gisi Mungu akukubali kama ni kweli unamkubali yeye Mungu wa ukweli, na utaona atakuinua na atakuokoa katika hiyo matatizo yenye uko ndani, na atakuongoza kwa ukweli.
Amen.
Basi ndio machache nilikuwa nao kwa siku ya leo, baki kwenu na kwangu kwa nguvu la jina la Yahweh. Amen.
Amen.